Wito na nadhiri zako za kitawa katika kubeba misalaba na mateso ya kupasayo kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi na Mama Bikira Maria. Misalaba ipasayo. Kuna misalaba aina tatu katika maisha. Kuna misalaba ipasayo, ndio ile Mtakatifu Mathayo katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Misalaba ya kwanza ipasayo, kama brother, kama mtawa, kama padri, kama muumini, kama mlezi, wote tuna misalaba ipasayo. Aina ya pili ya misalaba ni misalaba ya kujitakia. Vijana wengi, napokuwa na vijana kama mlezi wa vijana, naona wanateseka na kuhangaika na wengine wanakufa kutokana na misalaba ya kujitakia. Anaendesha bodaboda kwa mfano, amelewa, anagonga mti, anapiga kichwa kwenye lami, baadaye tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Hakuna Mungu anayetaka watu wafe haraka kiasi hicho. Ni misalaba ya kujitakia. Na katika maisha ya ndoa, ndoa zilizovunjika, katika maisha ya kanisani, ya miito, kuna misalaba mingine sio ya kwa Mungu, ni ya sisi wenyewe kujitakia. Na misalaba aina ya tatu, naongelea kila mmoja, ni misalaba ya kusingiziwa, ya kusakiziwa. Kama wewe ni padri, ni mtawa, ni mlezi, kama hujawahi kusingiziwa kitu, basi wewe Mungu yako sikukumbuke hayupo. Lakini ni vizuri wakakusingizia vitu vya uongo kuliko vya kweli. Kuna vya kweli.